E bwana, inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada AUNTEZEKIEL. Tunafahamu bwana mwanadada huyu bwana kwa sasa hivi na yeye ni miongoni mwa wadada ambao ni wana shepu kweli kweli. Yaani mara ya kwanza alikuwa nayo shepu ya kawaida, lakini alikuwa amenenepa sana. So ndo hivyo, mume wake anadai kwamba akatoa zaidi ya milioni 100 na kitu. Huyu AUNTEZEKIEL naye akatoa zaidi ya milioni 100 na kitu, 200 fulani hivi, akaenda kufanya surgery huko India. Na Mange Kimambi anakuambia ni kweli AUNTEZEKIEL alienda kufanya surgery India, hakufanya surgery yake Uturuki kama ambavyo walifanya wengine. So ameshakuwa na kishepu fulani hivi kizuri kweli kweli, anapendeza na nini. Sasa hivi akivaa nguo inamkaa kweli kweli, ni tofauti na alivyokuwa mwanzo, alivyokuwa mnene mnene, au sio? Sasa AUNTEZEKIEL bwana, siku zote waga asemi kwamba amefanya surgery, bali yaga anaita yeye ni mazingombwe yameweza kutokea katika mwili wake, kwamba bwana mwili wake mwanzo haukuwa hivyo, lakini anashangaa umekuwa hivyo ghafla. Kwa hiyo yeye anaita ni mazingaombwe. Sasa kaposti hapa picha katika muonekano mzuri tu, amegeuka nyuma na nini, anatuonesha kile kishundu. Si unajua tena Siva anasema habari ya mjini bwana, uweze kuwa pisikali pasipokuwa na wow wow wow. Nakwambia pisikali zote mjini lazima uwe na shape. Shape kali, shape la kwenda. Hapo ndo unakuwa na sifa za kuitwa pisikali. Lakini kama huna shape ndugu yangu, basi nadhani wewe sio pisikali. Unaona bwana, hizo ni misemo za watu huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hapa Wolper, AUNTEZEKIEL baada ya kuposti hizo picha akaja tu akasema, nye za asubuhi majirani zangu, mama V plus. Unaona bwana, anasema nyie za asubuhi majirani zangu, naweka emoji za kucheka, alafu akaja akasema hashtag mama V plus. Comment za waja zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anajiita Baturi actress akaja akasema kwamba mazingombwe yanavutia sana. Unataka kuninspire Penenge Penenge. Alafu akamtagi pale AUNTEZEKIEL. So huyu ni Batuli anasema kwamba mazingombwe yanavutia kweli kweli. Kwamba bwana AUNTEZEKIEL hiyo sajali yake ambayo akaweza kuifanya inavutia kweli kweli. So anasema kiukweli hata mimi nataka kuniinspire. By the way, Batuli mbona ana shape lake safi tu huyu mama wa watu. Hana hata haja ya kwenda kupiga piga surgery. Unaona bwana, hana haja ya kwenda kupiga piga surgery. By the way, anasema ame be inspired sana na AUNTEZEKIEL. AUNTEZEKIEL akaja akamjibu Batuli kwa kumwambia kwamba twende kazi jamani, mazingombwe yapo tu baby. Zanana Joyce akaja akasema majirani tu tunakuzoom tu na maringo yako, body girls, body goals. Akaja kuweka pale akamtagi pale AUNTEZEKIEL. AUNTEZEKIEL akaja akamjibu kwa kusema kwamba naanza gym, naanza gym, naanza gym mama gym. Huyu akaja akasema kwamba nimekuconvince mpaka nimechoka. Unaona bwana, kwa sababu Zanana Joyce anapenda sana kupiga gym. So huyu hapa anasema nimekuconvince mpaka nimechoka. Inavyoonekana ni kwamba hautaki kabisa mambo ya gym gym. Mwingine akaja akasema chombo ya fundi. Huyu ni Kusa mwenyewe. Anamwambia AUNTEZEKIEL kwamba wewe ndo chombo yangu mimi. Anasema chombo ya fundi. Haya bwana. Baada ya Kusa kuwa amesema hivyo, AUNTEZEKIEL huyu hapa naona akaja akasema kwamba utaibiwa dogo, maana hili dude sio la kitoto. Anamwambia Kusa kwamba bwana akae kwa kutulia kwa sababu AUNTEZEKIEL sio zigo la kitotototo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema you are so beautiful indeed. Anajiita Doro Chocolate. Hapa AUNTEZEKIEL akaja akasema my love, nakupenda sana. Huyu akaja akasema mfundisheni na Zuchu basi. Mnayapataga wapi hayo mawowowo? Maana kule hali ni mbaya. Watu ni wajinga hii dunia. Eti AUNTEZEKIEL bwana ampe siri hiyo pia na Zuchu, kwa sababu Zuchu anahangaika kweli kweli. Pa kuyapata mauaua imekuwa kwake ni shida. Unaona bwana, watu wanataka Zuchu awe na wawawa, lakini sasa ndo hivyo. Lakini sasa Ndo hivyo. Zuchu yeye anasema anapenda mwili wake ulivyo mwembamba vile. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyu? Mwingine anasemaje? Anasema Ezekiel umependeza, umependeza sana. Kwa sababu kwamba msimfundishe mtoto wa watu bwana, ngojeni afike miaka kama yenu, msimbemende mtoto wa watu. Wanasema eti Zuchu wasifundishwe haya mambo. Kwa sababu kwamba salama tu mama he. Ukisikia mazingombwe ndo haya jamani. Du, anasema mimi shepu naielewa sana hii, ngoja nitafute tu hela. Akaja akasema huku salama hakuna mshepu huu, kuna mtu anachungulia simu yangu kwenye daladala, naona uvumilivu umemshinda kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi huwa najiuliza lengo la kutuonesha huko nyuma huwa ni nini? Akaja akasema kwamba siuone wowowo. Jeff Mtambo akaja akasema mashallah. AUNTEZEKIEL akaja akasema hidaya. Kwa sababu kwamba he, kumbe mambo yamefukia huku. AUNTEZEKIEL akaja akasema du, utakuja kufa kwa umbea wewe. Kamanda Mzee Mkavu akaja akasema kwamba mwanafyale, hujawahi kutuangusha bwana. AUNTEZEKIEL akaja akamjibu wa nyumbani kabisa wewe, hao wote kutoka Mbeya. Akaja akasema dada wewe ni mzuri kweli, vipi wewe hujambo? Hongera kwa kupendeza lakini. Binki ama akaja akasema ulinoga sana ise. Huyu akaja akasema kwamba mnyaki mwenzangu Gogile Ankam. Akaja akasema tuko na msiba bwana Shuba mate. Haya bwana, watu hawataki hata hawa mastaa waposti kitu kingine kwa sababu watu wapo na msiba. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.